Wamekuja kunisindikiza.
Koro gibiro mondo giting'e malo. Kamano.
Tulimtengenezea Elia sofa seti moja.
Ndio.
Elia oseloso set moro mayom modhi bede.
Kwa hiyo tunatoa hela ya usafiri.
Koro pesa
Safi sana.
Na mimi ninatoa shilingi 20,000.
Ya gini dolore. Sababu ariyo.
Heshima ambayo umetupa
Kuom her gi luor mitimonwa
ya kutokumunguza Debora na wale wengine na kupongeza kwa 10,000.
mar
Moja hiyo. Mbili hiyo. Tajiri hana baya. Tatu hiyo. Bado hatujamaliza. Nne hiyo. Tajiri hana baya. Tano.
Ila kwa heshima ambayo tunaheshimiana na mama Debora na baba Debora, imenibidi kutumia usafiri mpaka kufika hapa. Naomba ni support kwa shilingi 70,000 za Kitanzania.
Hebu mpe wimbo bana, anatusapoti kwa 70,000.
Baraka, lakini baada ya mimi kuolewa nilikuja nikaishi naye. Amesoma, amemaliza la saba form 1 hadi mpaka leo yuko vizuri, ni kwa neema ya Mungu. Kwanza nitakupa Biblia, maana hata kama tutakupa mbuzi, kondoo na ng'ombe, bila neno la Mungu haufiki mbali.
Familia ya Mzee Samueli tumesimama kama waanzilishi wa harusi kwa Mzee Shem. Dada Imo alinipaka ng'ombe anazaa mpaka leo, na mimi naanza na kondoo azae mpaka kesho kutwa. Naweka kamba kwa mabodigadi wangu walioleta kondoo shilingi 5,000, halafu na mimi pia nanunua kamba hiyo iendelee kuwepo kondoo azae.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nipende kumshukuru Mungu na kuwapongeza bwana harusi na bibi harusi, maana ni hatua ngumu sana, lakini wameweza kushinda, wamefikia hitimisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshatoa zawadi ya familia na mimi nitaongezea kidogo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanaume tunaga kuhangaika sana. Bwana asifiwe. Elia ni kakaangu, ingawa nilimtangulia. Bwana asifiwe. Na naamini anajua tumepambana hata nyumbani kule sikuwahi kumtupa, maana nimekuwa naye karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi ndio nilimwahi, kwa hiyo nilikuwa kama rafiki yake mshauri. Mimi tamzawadia mbuzi jike.
Sisi hatujaoa, kwa hiyo tunatoa kwa pamoja michango yetu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni.
Hii nimeipenda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwanza mimi nilikuwa mwanakwaya na kaka Elia alikuwa mwanakwaya. Kwa hiyo naomba wanakwaya wote mjeni mumkaribishe wifi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kaka zake na dada zake ni wengi sana, tukija wote hapa hapata tosha. Kwa hiyo tumekuja kwa uwakilishi kama kaka zake na dada zake na wadogo zake wako humo ndani. Kwa pamoja tutampa shilingi 200,000 ambayo shilingi 160,000 itatumwa kwenye akaunti yake, na hapa tutatoa shilingi 40,000.
1, 2, 3, 4.
Sasa kwa sababu tumewachelewesha, kila mmoja atanyosha mkono hapa kabla tujaenda kukaa. Karibu.
Sasa msije mkajifunika hivi mkasahau kwamba kuna kwenda shambani tu za kukaa na kuburudika. Siku ya 4 pale chini mkalime, maana unaweza ukajifunika ukasahau kuna kuamka. Kesho asubuhi kule kwetu ukiolewa siku ya kwanza tu saa 11 lazima umsalimie baba. Saa 11 alfajiri na kufungua mlango wa zizi. Sasa huko hamna zizi, ila uende watembelee ng'ombe pale uangalie walivyolala.
Sisi ni watoto wa kiroho wa familia ya Shem. Tulipojua kwamba mdogo wetu anaenda kuruhusiwa kufanya alichokuwa amekatazwa, tukagundua kwamba, na nilivyofika hapa nilivyoona, mnampa ng'ombe, mnampa kondoo, sijui anaenda kuchunga leo usiku, sielewi. Ila ninachoamini baada ya miezi mitatu mtaanza kumdai, mbona hatuoni? Uhakika huo mnao. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kutoka kwanza, tumemletea baadhi ya vifaa vinavyotumika kwenye kiwanda cha kutengenezea watoto. So sio yeye anatoka hapa anaenda kuanza kuchunga ng'ombe, ana miezi mitatu. Naomba mmuache vifaa hivi hapa. Huyu Tumeleta moja, sio kwamba hatujui kwamba wako wawili. Zinapokuwa miwili, moja analala kule, mwingine kule. Sasa tunataka vichwa vyote vikae hapa. Kiwanda kifanye kazi vizuri, na Mungu akiwajalia mkapata, ninaahidi mbele ya umati huu, mtoto wenu wa kwanza nitamsomesha shuleni kwangu kule.
Mimi niseme ni kiongozi wa Eliyah pamoja na mke wake, wanasali kanisani kwetu. Tuna shughuli yani kule tarehe 26 tunawapokea, yani tuna shughuli zaidi ya hii. Kwa hiyo tunawakaribisha Mwanza. Zawadi ni nyingi, Eliyah anaimba, mke wake anaimba, kuna zawadi za kwaya, kina mama, hao nimekuwa ni vijana, sasa ni kina mama. Kwa hiyo zawadi zilikuwa nyingi kiasi kwamba nisingeweza kuzibeba.
Kwa niaba ya wanafunzi waliosoma Katoro 2015 mpaka 18 tutampa ndugu yetu kiasi, tulishatanguliza 30,000, tunaomba tuongeze kiasi cha shilingi 130,000. Tunaomba namba ambao muamala huo utaingia kabla sijaondoka hapa, shilingi 130,000 cash. Naomba namba.
Mwangalie rafiki yako. Amependeza hajapendeza? Asante. Kwa kweli mimi naitwa Mr. George Lawrence, ni mwenyeji wa Tarime mjini, lakini mzaliwa wa Kawaki. Makazi yangu ni Tarime mjini, ndio na familia yangu. Karibuni sana kuzawadia rafiki yake Joshua ambaye pia ni kijana wangu, kwa sababu Eliyah ni kijana wangu.
1, 2, 3, 4.
Na Joshua ameniunga kwa 10. 10 ndio kwa straight anasema. Jamani, ngoja niseme nina furaha sana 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 kwenye hii familia kwa mzee Shemu. Mimi ni baba yangu niseme.
Mama walikuwa hana mambo mengi, yeye hapo ameshamaliza.
Nitiere ngoche kod joma ok ngoche. Opak Yesu. Gweno biro chieng' Jumapili abiro terone, lakini kuom sani an gi 5,000 an aduoyo. Zawadi gweno.
Mama ametoa zawadi ya kuku. Hao ni washirika wa PEFA kutoka Adoyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Naisi. Nimekuja kumzawadia mdogo wangu kwa sababu mwaka 2022 nilikuwa naumwa, lakini yeye ndiye aliyekuwa miguu yangu. Alikuwa akitoka kazini lazima kwanza nifanyishe mazoezi. Nampa shuka kwa zawadi hii, bibi, karibu sana.
Kanisa la PEFA Masike, kama mliandaa zawadi ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa kwa siku hii ya leo. Nimeona kijana wangu na binti yangu. Ninashukuru sana wazazi upande wa bwana kwa bibi harusi. Familia imeongezeka. Familia imeongezeka. Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu ndugu umeongezeka hata kwangu mimi. Sitasema mengi. Tumeleta, yani tumetoa huku tukapeleka, tukatoa kule tukaleta.
Kanisa la PEFA naona hawajaandaa zawadi Masike. Kwaya Tumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitawazadia Elia kuku, kesho uje uchukue.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ngoja nitoe 2000, alafu mimi nitakupa Elia liaba moja atachukua. Hata Jumapili atapata kanisani hapa, atachukua liaba yake.
Nimekuja kumzawadia
Vitenge.
Jina la Bwana libarikiwe. Nina furaha ya ajabu kwa mwanangu Elia, maana nimekaa naye miaka 2 akianza form 1 kule Girango Lyagoro, alikuwa kwangu.
Na mimi kama kakangu ambavyo niishi kwa huyu ndugu yangu, kwa namzawadia zawadi.
Glasi. Kamati ya chakula muangalie, kuna wageni wanaondoka. Jamani, kuna watu wanaenda mbali, naomba tujali muda.
Lakini wanene mondo wamedie gimoro matin kae bende.
Upande wa biharusi wametoa zawadi yao, naomba uipokee hapo. Jamani, nimeita kamati iliyoandaa harusi
Bwana asifiwe sana. Tunapenda kuwashukuru wana watu wote waliohudhuria kwenye sherehe hii. Hatutakuwa na mengi ya kusema.
ili akabidhiwe rasmi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo napenda nimzawadie mke wangu. Kuna zawadi nilikuwa nimemwandalia na alikuwa anaitamani, naamini ataipenda zaidi. Amen. Akipenda atafungua hapa nyumbani popote, kwake ni kitu kizuri sana na moyo wake utaupenda.
Kazi kwake.
Amen. Kazi kwake.
Au una jambo la kusema mama? Watu wataka wasikie tena sauti yako, maana kulikuwa na ibanabana wakati hujakabidhiwa. Sasa uko rasmi, iachie.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona msemi amina au ni wivu?
Bwana Yesu asifiwe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Ndiyo maana tunakuinua, ndiyo maana tunakusifu. Baba wetu sote, hatujaona kama wewe Baba. Baba, hakuna wewe watupenda, wewe watulinda. Baba wetu sote, hatujaona kama wewe Baba. Hakuna wewe unaweza, wewe ni nguvu Baba, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Baba, hakuna. Ndio maana tunakuita, ndiyo maana tunakuinua Baba wetu sote, hatujaona kama wewe Baba. Hakuna kama wewe Baba, Baba, hakuna.
Ulikuwa ukijiuliza ni wapi utapata habari na matukio yaliyochambuliwa kwa kina? Basi sawa, hii ni Wahindi TV. Karibu upate habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Pia katika chaneli yetu hii tunavyo vipindi mbalimbali na murwa kabisa kama vile Kurunzi, Busati, Mswahili na Asili, Kali za Campus, Fahari Show, Makara, Porojo Vijiweni, Watoto Time, Sauti ya Haki, Dondoo za Afya, Burudani za Mwambao, Gospel Voice na vingine vingi. Ila usisahau kwenye michezo tunayo Kivumbi Michezoni chini ya wachambuzi wa soka mahiri Tanzania. Vipindi vyote hivi vinapatikana katika chaneli yetu bora kabisa ya Waindi TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Hii ni Wahindi TV.